Niko hapa tena JIPSA ambapo ni taasisi yetu ya serikali, wakala wa huduma za masuala ya manunuzi serikalini, ambapo walikuwa na vijana 267 na 21 kati yao wamepata ajira na wanaendelea kufanya hivyo, na wengine tayari wako kwenye program wanaendelea nayo. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba inasaidia vijana ambao wanamaliza chuo kikuu kujialign katika taasisi yetu ya kitengo cha ajira kutafutiwa ajira. Mpaka sasa ukiangalia zaidi katika nchi za Poland, Oman pamoja na Saudi Arabia tumeweza kupata kwa mwezi Julai hadi Novemba vijana 92 watu wa Kitanzania wamepata ajira kwenye nchi hizo. Lakini zaidi kuna mazungumzo yanaendelea kwa nchi ya Saudi Arabia, vijana 450 wanatarajiwa kupata ajira, na nchi ya Oman vijana 382 tunatarajia nao pia watapata ajira wa Kitanzania kwenda kufanya kazi kule. Lakini kuna nchi ya Qatar pia ambao tayari wapo kwenye kipindi cha kombe la dunia hili, wapo walioenda kama madereva wamepewa ajira. Kwa hiyo ni jitihada za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha hili changamoto ya ajira tunaitatua, ikiwa ni pamoja na kubadilisha mitaala katika elimu ili iendane na mahitaji ya sasa. Lakini sambamba na hilo kumekuwa na kazi kubwa inayofanyika sasa ya kujaribu kufungua mipaka ili wawekezaji waje nchini na private sector kuikuza zaidi ili iweze kupata ajira kwa sehemu kubwa. Na miradi ya kipaumbele na ya kimkakati ya serikali imekuwa ni eneo kubwa ambalo la kutoa ajira kwa ajili ya vijana wetu. Tuna bwawa la Mwalimu Nyerere ambako zaidi ya vijana 7,500 wanafanya kazi kule. Bomba la mafuta ambalo tunatarajia nalo pia litatoa ajira zaidi ya 500,000. Lakini pia tunao mradi wa SGR, mnafahamu kutokea Dar es Salaam, lakini tunatarajia kwenda mpaka Kigoma, baadaye mpaka Kongo na kanda ya Ziwa kwa maana ya Mwanza na maeneo mengine.
Leo tumekuwa na siku nzuri ambapo Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Patrobas Katambi alikuwa anatembelea kwenye baadhi ya taasisi ambazo zinashirikiana na sisi kuwa kama darasa la vijana wanaofanya mafunzo ya uzoefu wa kazi, yani internship. Programu hii imekuwa muhimu sana kwa vijana ambao wanahitimu vyuo na mafunzo ya elimu katika ngazi mbalimbali kupata ujuzi ule ambao waajiri wanautafuta wa kujiajiri au uzoefu katika fani mbalimbali ambazo wanakuwa wamehitimu. Kwa hiyo tunawashukuru wale waajiri wote zaidi ya 200 ambao wana vijana wetu kwa muda wa mwaka mmoja wanawapa mafunzo na wanapotoka wanakuwa wana ujuzi ule ambao unakuwa umehitajika. Kwa hiyo leo imekuwa ni siku ya pekee kwa taasisi ambazo tumepita. Mheshimiwa Waziri amejionea mwenyewe shughuli hizi na tunaendelea kuwaita vijana na waajiri kwa ujumla waendelee kutoa ushirikiano kama ambavyo tumeona hapa tulipo JIPSA. Kumekuwa na vijana wengi na wamejifunza mambo makubwa na taasisi zingine ambazo tumeenda.
Pesa tumekuwa nao kwa muda mrefu kuanzia mwaka 1920 kwa ajili ya kuwachukua vijana ambao wanamaliza vyuo vikuu katika programu mbalimbali, vyuo vikuu lakini ni vyuo vya kati na vyuo pia ambavyo vya kwa level zote, kuwachukua na kuwaweka kama interns kwa ajili ya kuboresha ujuzi, kwamba maeneo ya chuo walipata zaidi elimu katika maeneo mbalimbali, lakini sasa kufanya kazi kwa vitendo, skills, hiyo ndio ilikuwa lengo lao, na sisi tumekuwa na wao vijana na wengi tukiwa nao katika maeneo ya ugomboaji wa mizigo, lakini kwenye ununuzi wa umma na maeneo mengine ya usafiri. Basi tuko nao hapa, na siku ya leo tumeweza kupata ugeni huu wa naibu waziri, na tumekuwa naye, tumefanya kikao na ameweza kuongea na sisi katika mazingira yetu ya kazi. Amewaona vijana, ameona mazingira ya kazi, lakini pia akatoa nasaha zake pamoja na mambo mengi ambayo pia aliweza kutushauri.